Hii ndio ilikuwa ambayo tulikuwa tunazungumzia, na leo hotuba yetu ni kuzungumza kuhusu kudharauliana. Muislamu asimdharau mwenzake Muislamu. Kudharau ndio kule kuonea mwenzako, kudharau ndio kule kumuona kama mwenzako hafai. Muislamu hawezi kuwa katika mambo yale, na ndio katika hotuba yetu hii, kama vile ambavyo tunasikia Mwenyezi Mungu anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora kwenu, mbora wenu nyote, mbora wenu katika waja ni yule mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe wa hali gani, uwe wa namna gani, uwe namna gani, ikiwa wewe humuogopi Mwenyezi Mungu, wewe hauwezi kuwa mbora. Mbora ni yule mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani tena anasema ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumi, enyi mliamini Uislamu, musidharaulieni nyinyi wanaume kwa wanaume, asa yakunu khaira minhum, huenda wale mnaowadharau ni wabora kwenu. Wala nisau min nisai asa ayakuna khaira minhunna, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzio, huenda wale wanaowadharau ni bora kwao. Wala talmizu anfusakum, wala msipatiane majina ambayo majina mabaya. Wala talbazu bil alaqabi bisa alismu fusuqu ba'da aliman, hiyo ni uovu baada ya kuwa mtu ameisha kuwa na imani ya kuwa Muislamu, asiitwe jina au msimuite jina ambalo ni jina ovu, jina ambalo halifai. Waman lam yatubu faulaika humu dhalimun, na yule ambaye atakuwa hakutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi atakuwa amedhulumu nafsi yake, atakuwa ameshajidhulumu. Sadakallahu alazim, amesema kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwamba watu wasikuwe na madharau ya kudharau watu wenzao. Wewe Muislamu haifai kumdharau mwenzako Muislamu. Wewe Muislamu mwanamke haifai kumdharau mwenzako Muislamu mwanamke, kwa sababu hili jambo Mwenyezi Mungu analionyesha kwamba sio vizuri, kwa sababu kuna watu anamwambia mwenzake ulu aka iki. Sasa hii sio vizuri. Na kawewe unaweza kusema kwangu nini? Kiwewe unaweza kusema kwangu nini? Ululu mtu eh? Kuna Waislamu mpaka wanatukana wenzao Waislamu baada ya shahada namuita tena kafiri, nasema yule ni kafiri tu, chana na ukafiri huyo. Unaona eh? Kuna mtu mwenye anakuambia mwenzake wewe ni nguruwe eh? Unaona? Sasa hiki kitu Mungu ameshasema, ikiwa sisi tutakuwa waaminifu wenye kumwamini Mungu na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usimdharau mtu, awe mfupi, mpende na umwelewe kwa ule ufupi wake, sababu yeye hakujiumba, Mungu ndo alimuumba na akataka awe mfupi, awe mrefu kiasi gani, we hauna budi ya kuweza kumshambua kwa urefu wake. Mungu anasema yakhluqu ma yasha, Mungu anaumba anavyotaka. Sasa wewe si wakati wa kuona mtu ni mrefu ujisketi, yani uanze kufanya ubishi na ule urefu wake. Ule urefu Mungu ndiye amempa. Sasa Mwenyezi Mungu ameshatuonesha kwamba tusikuwe na ile tabia ya kudharauliana. Na ndio maana wewe Muislamu, baada ya kuweza kusikia kwamba Mungu anakuambia usidharau mwenzako Muislamu, basi wewe acha madharau ya watu, sababu kuna baadhi ya Waislamu baada ya kupewa pesa ameshakuwa na kapesa fulani, ameshakuwa yeye ni wa namna fulani, cheo fulani, basi wenzaye wote anaona kama ni vigaragosi, wanakuwa masanamu wanakuwa ni watu hawafai. Sasa wewe Muislamu usikuwe na tabia kama hii. Tabia hii Mwenyezi Mungu anakuambia haifai, wanakuambia wala talmizu anfusakum, na musipeane majina, musiitane majina ambayo haieleweki eh? Unaona, mtu baada ya mwenzako kuwa Muislamu, lakini wewe bado ungali namuita kafiri. Baada ya mwenzako kuwa Muislamu ungali namuita kijina moja cha ajabu ajabu. Na hiki kitu hata wanatuonesha kwamba hata ukizaa mtoto usimpe tu jina jina jina, tafuta jina ambayo itakuwa jina nzuri, kwa sababu jina ni dua ya mtu.